Tunataka tuondoe vihatarishi. Kihatarishi cha kwanza, kwa muda mrefu tumesema wakulima hawatambuliki. Wizara tumesema tunashirikiana na taasisi za fedha. Cha kwanza, wakulima wetu wote kupitia vyama vyao vya ushirika na AMCOS wawe na bank account. Na tumesema tumekubaliana na benki zote kwamba akaunti hizi zitakuwa bure, hazitokuwa na gharama kwenye kufungua. Na mimi nitumie nafasi hii kuwashukuru sana CRDB na NMB. Mnafanya kazi kubwa sana na kazi nzuri katika mchakato huu wa awali wa kufungua akaunti za wakulima. Tunawaomba, msimu wa pamba unaanza mwezi wa 4, wa 5, wa 5, wa 6, muwe mmeshawafungulia wakulima wote, kwa sababu mwaka huu mkulima hatoenda kujipanga kwa katibu wa AMCOS kusubiri keshi. Si mnajua huwa mnaendaga kwenye AMCOS eh? Pale unamkuta kakatibu ka AMCOS kakali kweli, kameshikilia hela pale, kanakuambia ehe, mwanangu atezogo. Umenielewa? Lakini tumesema zifunguliwe akaunti za benki, ziunganishwe na simu, kwa sababu kule vijijini mabenki hayapo, si ndio jamani? Kwa hiyo malipo yote mnunuzi atakapochukua pamba kuipeleka jineri, mkulima atapokea message kwenye simu yake inayosema Hussein, kilo 200 za kwako zimepokelewa jineri kutoka kwenye chama chako cha msingi, kwa sababu watapeleka uzito na listi ya wakulima wote na uzito wao. Message itaingia kwenye simu. Malipo yanapoenda benki, anapokilipa chama cha msingi, benki wana credit moja kwa moja wakulima wale ambao wako ni wanachama wa chama kile kwenye akaunti zao za benki ambazo zimeunganishwa na simu. Kwa hiyo utaona hela yako imeingia kwenye akaunti, kwenye simu yako. Vijijini tuna M-Pesa, si ndio jamani? Kwa hiyo mtachukua hela zenu keshi kule kule vijijini kwa mahitaji yenu. Lakini tunataka tuanze kuwatambua. Hii ni hatua ya kwanza kuondoa vihatarishi kwa wakulima. Lakini tumewaambia taasisi za fedha, benki zote na bodi ya pamba, tumesema katika mchakato huu wa kufungua bank account, yale maswali wanayomuuliza mkulima, ile database, waulize unalima mazao gani, kwa sababu wakulima wetu wanalima zao zaidi ya moja. Nalima choroko, nalima ufuta, nalima mahindi, nalima nini. Swali jingine wamuulize una shamba la ukubwa gani? Akishalitaja, tunawataka halmashauri kwenye hatua ya pili washirikiane na taasisi hizi za fedha kwenda kuchukua GPS katika yale mashamba. Mkulima anapimiwa shamba lake, halmashauri itoe hati za kimila. Tumeondoa kihatarishi kwamba huyu hatambuliki kwa sababu atakuwa tayari na hati yake. Hii ni hatua ya pili ambayo tunataka tuifikie. Sijui tumeelewana wananzengo? Nachowaombeni, wakija msiogope. Wakikuuliza haya maswali, unalimaga nini, unavuna nini, una shamba kubwa kiasi gani, hamna TRA anayekuja kukufata. Sawa jamani? Ninawaomba muwape ushirikiano, mtoe taarifa sahihi. Na wewe kama huwa unakodi shamba, sema mimi ni mkulima ninayekodi mashamba, kwa sababu tuna wakulima wa aina mbili. Kuna wakulima wenye ardhi na wakulima wanaokodi mashamba kwa wakulima wenzao, si ndio jamani? Kwa hiyo useme mimi sina ardhi lakini ni mkulima wa pamba, huwa nina kodi. Ili kwenye tukisema kujua wasifu wa yule mkulima, tukitaka kumtambua Hussein Bashe, tunamjua kabisa kwamba analima sehemu fulani, kata fulani, kijiji fulani, ni mwanachama wa AMCOS fulani, chama fulani cha ushirika, anakodi shamba yeye. Sio dhambi kuwa mkulima unayekodi shamba. Sijui tumeelewana jamani? Mtoe taarifa hii. Farmer profiling, kutengeneza wasifu wa mkulima, ni hatua ya pili ambayo tunataka kumwondoa mkulima kuwa hatari, ili taasisi za fedha ziweze kumwamini. Sijui tumeelewana jamani? Na mimi nataka niwaambie NMB na CRDB na benki zingine zote, Tutagombana ikifika mwezi wa 5 zoezi hili halijakamilika. Ni lazima likamilike, kwa sababu hatutarajii kupitia shida tulizopitia msimu uliopita katika malipo ya wakulima yaliyopita. Nataka niwapeni mfano. Kuna maeneo kampuni zimelipa fedha, AMCOS wamechukua cash, wanaenda kijijini saa 8 au saa 9, wananchi wamejipanga, wanalipwa, wanawakatia virisiti na vile virisiti vimegongwa muhuri paid. Kwa hiyo kinachotokea ikifika saa 11 kiongozi wa AMCOS anasema unajua jioni imeingia sasa, hapa tunaweza tukavamiwa na majambazi, tunaendelea na zoezi kesho. Sawa, sasa ili kesho nijue wewe ulikuwepo leo, chukua kabisa hii risiti. Kwa hiyo wewe mwananzengo unachukua risiti unasema hii nate lolo, unaweka mfukoni, unaenda nyumbani. Kesho yake wamerudi kale, so wamejipanga, wanaambia he, nini? Ah, mimi nilikuwepo jana. Ulikuwepo jana eh? Ah, wewe mbona risiti yako imeshaandikwa paid? Wewe ulishalipwa. Wanawaibia wakulima. Mmenielewa lakini eh? Kwa hiyo tunataka kuondokana na haya matatizo. Kuna sehemu viongozi wa AMCOS wamechukua hela, wamefika jioni wamezifungia ndani, kesho yake baadaye wanakuja kusema wamefungia begi, wanarudi baadaye kesho yake wanakuja kutoa begi, wanasema limegeuka karatasi, tumelogwa. Sijui tumeelewana jamani. Lakini sisi kama wizara tumeamua kufanya nini sasa? Kwa sababu kama kuwafunga tutawafunga sana viongozi wa AMCOS. Tumeamua kutoa elimu. Sasa hivi Tume ya Ushirika inatoa elimu mikoa yote, kanda zote. Mikoa yote, kanda zote na wilaya zote kwa viongozi wa ushirika. Kutoa elimu juu ya ushirika na namna gani ushirika unahitaji kuendeshwa, ili msimu ujao tukikukamata huwe huna sababu yoyote. Ukila hela za wananzengo na wewe unafungwa. Sijui tumeelewana jamani eh? Kwa hilo ni jambo jingine ambalo tunasema tuondoe kihatarishi ili mkulima akopesheke.